Gani mtazamaji wa VamTV Online? Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe, una like, pasi na kusahau kutoa maoni yako. Simulizi yetu inakwenda kwa It Is You Shana, na hiki ni kipande cha 6. Kama hukuwa nami kipande cha kwanza, unaweza kuingia kwenye playlist simulizi za VamTV. Ni miezi imeenda, lakini utaipata kipande cha kwanza, au search Shana Part 1, It is you Shana Part 1, It is you Shana Part 2. Ni simulizi nzuri sana kabisa ambayo utafurahi kuisikiza, na usisahau kutoa maoni yako. Mimi naanza namna hii. Niliona Neliha na familia yake wananiganda mno, na sababu kuu ni ule ujauzito. Sasa si bora utoke tu. Kama tumbo linakuuma, kunywa Flagyl tumbo lipoe. Sio kila tatizo ni lazima uende kwenye check up. Nelia, umesikia? Nilianza kuwa mkali kama pilipili. Nilimtaka Nelia anywe Flagyl tumbo liache kuuma. Alistaajabu sana. Unashangaa nini? Nilimuuliza. Alianza kulia. Niliondoka pale chumbani. Nikamwambia kama shida yako ni kunikera nishindwe kulala, lala wewe sasa. Nelia alisikitika sana mno. Aliona kabisa hapa mpenzi hakuna. Alilia mwenyewe huku chumbani, mimi nikaenda kulala chumba cha wageni. Tangu siku niliyomwona Shana sitaki hata Nelia anisogelee. Nahisi hata kusogeleana naye kwa karibu tayari nitakuwa nafanya makosa ya kumsaliti Shana. Nilijilaza kidogo, baadaye nikamrudia tena Nelia. Niliona ni kama maneno niliyompa hayatamuumiza vizuri. Nilimfuata kule chumbani nikamkuta bado analia. Bado unajiliza? Lia, ukitosheka uwafuate hao wazazi wako. Uambie waondoke hapa nyumbani. Sisi wa Afrika hatuna tamaduni kama hizo. Tamaduni zetu haziruhusu mama mkwe na baba mkwe kuja kukaa nyumbani ama nyumba moja na mkwe wao. Waambie waondoke, la sivyo nitaondoka mimi niwaachie nyumba. Kwa kweli sikutaka waendelee kubaki pale ndani, wala sikutaka Shana ajue kuhusu suala la harusi yangu na Nelia. Nelia alishuka chini akaanza kunibembeleza na kuniuliza, mbona umebadilika Davis? Nini kimekubadili ghafla kiasi hiki? Hupaswi kunifanyia hivi. Angalia hali nilionayo. Nastahili upendo kutoka kwako. Wala sikujali tena. Nilikuwa nasikia hasira sana kusemeshwa na yule mwanamke. Nilianza kumuona kama kitu gani sijui. Nilitamani hata nimpige, lakini mimi si mwanaume wa hii hivyo. Siwezi piga mwanamke. Niliondoka na kurudi kupumzika chumbani kwenye chumba cha wageni. Hivi ilikuwaje mpaka nikamtongoza huyu mwanamke mimi naye? Kwanza sio hata mtamu. Nilianza kujilaumu. Mida ya jioni, mama mdogo yangu Tana alirudi kutoka nyumbani kwa kina Shana. Nilitamani sana kujua karudi na jibu gani. Nilimfuata anisimulie yaliyojiri huko. Vipi mama mdogo, ulifanikiwa kuonana na Shana?
Ndiyo Davis. Nimeonana naye. Hata mtoto nimemuona pia. Nimewapatia kiasi cha shilingi milioni 20. Mtoto afunguliwe akaunti ya benki. Nimemuomba Shana asahau yaliyopita, akuruhusu uwe huru kumlea mwanao. Kwa hiyo amekubali. Hajatoa jibu bado, amesema tumpe muda, lakini bado anaonekana anakupenda sana. Lazima tu atakubali. Wejitahidi kutuma sana pesa na zawadi kwa ajili ya mtoto. Lazima wakupende tu na watasamehe kila kitu. Asante mama kwa kila kitu. Nilimkumbatia mama mdogo yangu Tana. She is the best mommy. Aliniambia pia vitu vyangu nilivyoacha kwa kina Shana vipo. Aliambiwa avichukue akakataa kuwa nitaenda kuvichukua mwenyewe. Niliona hiyo ni fursa ya kwenda kunikutanisha tena na Shana. Nilijifanya naenda kuchukua gari yangu na simu ili nione kama nitafanikiwa kuongea na Shana. Basi siku iliyofuata ilikuwa Jumanne. Nilijiandaa mida ya saa 4 mchana nikatoka kuelekea nyumbani kwa kina Shana. Nilifanya shopping ya vitu vya mtoto na vitu vya Shana. Ndani yake vile vitu nikaweka na kiasi kikubwa cha pesa kama nilivyoshauriwa na mama mdogo yangu Tana. Ikumbukwe simulizi inaitwa It Is You Shana. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe kwa ajili ya masimulizi mengine. Basi nilifika nyumbani kwa kina Shana, nikabinya kile kikengele cha getini. Karibia mara 5 ndo geti likaja kufunguliwa. Alikuja kufungua yule dada wa kazi. Nilimkuta mara ya kwanza alipofungua tu geti na kukutana na sura yangu, akasema wewe tena. Akafungua geti, nilibaki nimeganda. Jamani, akafunga geti, nilibaki nimeganda pale karibu nusu saa nzima. Ndio nikafunguliwa tena, nikaambiwa, da Shana nauliza unataka nini? Do. Nilijishusha tu nikamwambia nimekuja kuleta vitu vya mtoto. Yule binti akaniambia subiri kwanza, nikamuulize dada. Alinifungia tena pale nje. Akaenda kumuuliza Shana kama akikubali ndo vitu vichukuliwe. Da, kwa kweli. Nilibakia tena pale nje kwa nusu saa nyingine. Hapo nisha mlipa mtu wa Bolt, ameondoka, niko mimi tu na mzigo. Yule mdada wa kazi alirudi tena akaniambia dada amekubali nichukue vitu. Alitoka nje kuchukua vitu, nikaanza kumdadisi. Dada anafanya nini? Kaka kaa kimya. Kaka hataki kujibu kitu. Nani yuko ndani? Kimya kimya. Hasemi kitu. Alibeba mizigo ya kwanza akapeleka, akarudi mara ya pili. Basi nawaambia nilinunua mizigo mengi ya kutosha. Aliporudi mara ya pili, yule binti nilimvuta chemba, nikamwambia sikia, mimi nitakupa pesa ukiniambia ninachokuuliza. Akasema aku, mimi naogopa, nimeshazuiliwa kusema chochote kwanza. Dada kaniambia nisikawie huko nje. Nilimchomolea noti nyekundu chapo, nikampatia kiasi fulani, kisha nikamuuliza Shana yuko wapi? Akaniambia yuko ndani chumbani kwake, ila analia. Kwa nini analia? Akasema nilipomwambia umekuja ndo akaanza kulia. Da, mpaka hapo sikuwa na nguvu ya kuhoji zaidi, nilimwacha apeleke vitu kwanza asije kakawia ikamletea shida. Basi yule dada alipeleka akarudi awamu ya tatu. Nikamuuliza mama Shana yupo? Akasema hayupo tena.
Huyo hakupendi bara. Toba roho yangu, kwa nini hanipendi? Akasema si kwa sababu ulimpa mtoto wake mimba. Hiyo mimba ilimsumbua bado kidogo tu imuue. Mama Shana mwenyewe ilibidi aache kazi akae nyumba kumuuguza Shana. Wamepitia shida, yani we acha. Yule binti ilibidi nimuongezee 10,000 ingine ili afunguke vizuri. Aliniambia Shana bado ananipenda sana na yeye ndo alimwamuru mama yake aniondoe mahabusu na anifutie kesi. Shida ipo kwa mama, kitendo cha mimi kumpa Shana mimba. Anadai kiliharibu mambo mengi sana kwenye maisha yao. Kwanza alipoteza kazi yake katika ofisi aliyokuwa ameajiriwa mwanzo. Pia aliporomoka kiuchumi kwa sababu aliacha kazi akakaa nyumbani na kumuuguza Shana. Inasemekana mpaka muda huu tulipokuwa tunazungumza, Mama Shana bado hana ajira, anafanya kazi kama mwanasheria wa kujitolea tu. Nadhani mnakumbuka kazi ya mama huyu, Mama Shana. Kama utakuwa ulianza kipande cha kwanza, ndiye alikuwa na support kumsaidia Davis ili atoke katika kuteswa na baba mkubwa yake. Da, ndio hivyo. Na yule binti wa kazi aliniambia Shana anatamani kurudi shule, lakini mama yake amekosa pesa ya kumrudisha shule. Niliambiwa pia hali yao kipesa ni mbaya sana. Kuna muda mpaka pesa ya kodi inawapiga chenga, na sometimes mtoto alikuwaga anakosa mpaka pampas. Yule msichana aliniambia kama ningechelewa kidogo tu kurudi, ningekuta magari yote mawili ya Mama Shana yameshauzwa, maana walikuwa wanatafutia mteja ili wapate pesa za kujikimu. Kufikia hapo nilijua ni kwa kiasi gani Shana akateseka. Hata simu kumbe hakuwa nayo, aliuzaga maskini. Nilimsaidia yule dada wa kazi kuingiza ile mizigo yote ndani. Baada ya hapo nikamwambia nionyeshe chumba cha Shana ni kipi, ili niende nikaongee naye. Dada wa kazi aliniambia hapana kaka, siwezi kukuonesha chumba cha dada, nitafukuzwa kazi. Nilizama tena mfukoni nikatoa 50,000. Nikamwambia shika hizi, mimi wala siendi kumwambia Shana, wewe ndo umenionyesha chumba. We nisije kosa kazi tu kisha ujifanye bado uko nje unaingiza mizigo ndani, please. Wanasemaga pesa haikataliwi. Yule mtoto wa kike alipokea pesa akanionyesha chumba alichopo Shana. Kimoyomoyo nilisali kwanza. Baada ya hapo nikanyoka mpaka mlangoni, nikagonga kisha nikajikausha. Mwomba aliomba kwanza. Shana aliita Nancy, nikatulia. Nani? Nikatulia. Alirudi tena kuita Nancy, nikanyamaza. Nancy nahisi ni yule dada wa kazi. Shana baada ya kuona kimya aliinuka akaja kufungua mlango. Akakutana na mimi mlangoni. Ile anataka kufunga, nikamuwahi. Nilimshika mkono nikamzuia kufunga mlango. Niliingia kule chumbani nikarudisha mlango. Aliniambia, Davis, naomba utoke nje. Nilimkumbatia ili nimshushe hasira. Kweli aliacha kushout, akakaa kimya, akawa analia tu. Nilimgeuza aniangalie, hakutaka kunitizama, alikuwa analia tu. Please, let talk darling. I'm sorry. Naomba unipe nafasi nyingine ya kuwa karibu na wewe. Nilipiga magoti miguuni mwa Shana. Hakuna namna. Shana aliniambia, Davis, Hujui tu ni mangapi nimepitia mimi. Hujui. Alikuwa analia mno mpaka moyo unaniuma. Shana aliniuliza, nitaishije mimi? Maisha yangu yameharibika. Davis, mwanaume ninayempenda ameshachukuliwa. Masomo yangu yameharibika. Mama yangu amepoteza ajira yake. Mtoto wangu atakuwaje? Nitamleaje mimi peke yangu? Shana alilia mno, nilinuka nikamkumbatia. Zeni nikamwambia, mimi niko hapa kwa ajili yako Shana. Utarudi shule, mimi nitamlea mtoto. Nitasimamia kila kitu cha kwako. Wewe na mtoto, na kuahidi mama atarudi kazini. Sio kweli Davis, wewe ni mwongo. Uliniahidi utarudi kwa ajili yangu, lakini umerudi na mtu mwingine. Nakuchukia sana. Umeniumiza, wewe ni mwongo. Ningejua bora ningetoa mimba yako niendelee na masomo yangu. Ona sasa nilipoishia. Maskini Mungu wangu. Shana aliendelea kulia hivyo. Nilimwambia Shana, ni kweli nilikosea, lakini nahitaji last chance. Please, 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 nipatie nafasi ya mwisho. Niliendelea kumbembeleza pale kifuani kwangu mpaka Shana akanyamaza. Nilimpatia kiss shavuni, akaifuta. Jamani, I wish me. Nilimpatia ingine tena shavuni, akaifuta. Kisi ya mara ya tatu nilimpiga deep kiss, hii hakuifuta tena, alilegea haswa. Nilimwambia nakupenda sana, naomba usinichukie. Aliangalia pembeni bila kunijibu chochote. Nilimshika mkono nikamuomba akazione zawadi nilizomletea yeye na mtoto. Tuliongozana mpaka sebleni, ndipo zilipowekwa zile zawadi. Nilimwomba Shana azifungue zote aziangalie. Aliangalia kila kitu, mwishowe akaniambia asante. Nilimkumbatia tena nikamwambia nakupenda. Nilimpatia funguo za ile gari yangu, nikamwambia hii gari utakuwa unaitumia kumpeleka mtoto kliniki. Nilimwomba tutoke ili akachukue simu mjini. Alikubali. Tuliondoka mimi na Shana kuelekea mjini. Muda huo mtoto alikuwa amelala. Nilikwenda nikamnunulia simu aliyoitaka yeye, nikampeleka saluni akatengeneza nywele na kucha. Baada ya hapo nilimpatia pesa zingine nikamwambia atanunua mahitaji mengine ya nyumbani. Tuliagana naye akarudi nyumbani kwao. Mimi nikachukua usafiri mwingine kuelekea nyumbani. At least niliweza kuzipunguza hasira zake. Baada tu ya kufika nyumbani, kitu cha kwanza kufanya nilimpigia ili nijue kama kafika nyumbani salama. Aliniambia tayari kashafika, yupo anamnyonyesha mtoto. Nilimwambia siku inayofuata ni watoe out yeye na mtoto. Akanikubali. Maisha ya wenye pesa hayo baba. Nililala kwa amani sana siku hiyo. Usiku nikiwa kitandani, Shana alinitumia message akaniambia, najua saizi umelala na huyo mwanamke wako. Nilimpigia video call muda huo huo, nikamuonesha niko peke yangu. Nilimwambia yule si mwanamke wangu, naomba tusimuongelee kwa lolote. Shana aliniambia haya, lakini alikuwa anaumia sana. Nilimwambia bado nampenda sana, makosa yangu yasimfanye akose imani juu yangu. Nitakosaje amani na ndani kwako kuna mwanamke tena ana ujauzito wako Davis? Hivi ulinifikiria kweli? Da, alianza kulia tena. Nifanye nini mimi? Niliwaza sana.
Baadaye nikaona cha kufanya ni kutafuta nyumba nyingine nihame pale nyumbani. Siku iliyofuata nilitafuta dalali nikampa kazi ya kunitafutia nyumba nzuri kubwa. Kozi nilipanga nimshawishi Shana tuanze kuishi wote, ili at least apunguze yale mawazo ya kuhisi muda wote mimi niko na Neria. Siku hiyo pia ndo siku nilipanga kumtoa yeye na Dilani tukaenjoy pamoja. Mida ya saa 4 nilikwenda nikawachukua Shana na mwanangu, nikawapeleka maeneo fulani hivi, sehemu tulivu, nishinde na mtoto wangu aanze kunizoea. Siku hiyo tulikula, tukanywa, tukafurahi. Mida ya jioni dalali alinipigia akaniambia kuna nyumba iko posta, ina vigezo vyote nilivyohitaji. Aliomba niende nikaione. Nilimwomba Shana twende wote, akashangaa, mbona unatafuta nyumba au unataka umpangishe huyo mwanamke wako? Da, kila kitu lazima nitajiwe huyo mwanamke wako. Nilimwambia hiyo ni nyumba yetu mimi na wewe na Dilani. What? Nikamwambia ndio Shana, naomba uniambie kama uko tayari nikalipie nyumba. Shana alikaa kimya kwa muda, baadaye akaniambia mama yangu hawezi kukubali Davis, hawezi. Nilimwambia Shana kitu kimoja, bado nakupenda na nahitaji kurekebisha pale nilipokosea. Nilikukatisha masomo sababu ya ujauzito, nataka urudi shule. Mmehama kutoka kwenye jumba zuri nilipokuwa mkiishi zamani kwa sababu mama hana kazi, alikosa kodi. Nataka uishi maisha kama uliokuwa unaishi kabla. Hii kauli ya kuharikiwa maisha nataka ikutoe akilini mwako. Nakupenda na kuhakikishia hautoteseka. Shana, kama unanipenda naomba uniamini tu, tuanze maisha upya. Shana aliwaza sana, baadaye akaniuliza vipi kuhusu huyo mwanamke wako? Hii kitu ilikuwa inanikata sana lakini nitafanyaje? Nishayavulia nguo, wacha niyaoge. Nilimwomba Shana asiwe ananiambia hiyo kauli kuhusu huyo mwanamke mwingine, nikiwa nazungumza issue zinazotuhusu mimi na yeye. Aliniambia hawezi kuacha kwa sababu hiyo issue inamuuma sana. Ilibidi nikubali ane na kila kitu. Nilimwambia mimi na Neria hatuna mahusiano mazuri kwa sasa, ila ujauzito alionao ni wa kwangu. Ndo nakuuliza, je, itakuwaje? Najua ujauzito ni wako ndio, ulinisaliti eh? Inakuwaje sasa? Da, ugomvi ulianza upya na sijui kwa nini Shana alikuwa anang'ang'ania tuzungumze kitu kinachomuumiza. Why? Unajua kwa nini mpenzi wako huwa anakulazimisha mzungumze kitu ambacho kinamuumiza? Kama hujapitia situation hizo, basi haupendwi bana. Nikauliza Davis nijibu. Ilibidi nimwambie mimi simtaki Neria na kutaka wewe Shana. Ile mwanamke niliingia naye kwenye mahusiano kwa bahati mbaya tu. Kidogo nafsi yake ikapoa, akaniambia sawa, niko tayari kukupa nafasi nyingine, naomba uniahidi hautoniumiza tena. Jamani, kirahisi hivyo. Deka deka. Niliweka ahadi kwa mara nyingine ya pili. Nikamwambia Shana ni mimi na yeye mpaka mwisho wa uhai wetu. Tuliondoka mpaka maeneo ya posta, tukaangalia nyumba ya Shana alipenda. Nililipia siku hiyo hiyo, tukafanya usafi, tukapanga siku ifuatayo tutakwenda kufanya shopping ya vitu vya ndani.
Basi tuliondoka pale usiku mida ya saa 2, nikawasindikiza Shana na Dilani nyumbani. Baada ya hapo nikaelekea nyumbani. Nimefika home nikakuta kuna kikao na nilikuwa nasubiriwa mimi tu. Kikao kilikuwa kinahusu harusi ya mimi na Nelia. Na siku hiyo walikuwa wamepiga bajeti ya nguo za bibi harusi, magauni 3, mapambo, viatu. Ndo nilikuwa nasubiriwa nikatoe pesa ili hivyo vitu vinunuliwe. Gharama zote ilikuwa kama milioni 57. Unaambiwa milioni 57 ni gari gani hizo? Si gari 5 hivi zinafika za milioni 10 10 na kufungashiwa na nyumba au? Niliwaambia wazazi wa Shana kama mtoto wenu ndo niliwaambia wazazi wa Nilan kama mtoto wenu ndo hivyo mlivyomlea, mimi kwa kweli siwezi kumuoa. Nguo tu nitoe milioni 50 na nguo ya kuvaa siku moja hairudiwi tena. Baada ya hiyo harusi tutaishije? Huyo mtoto anayezaliwa ataishije yani? Wazazi wakaanza kumtetea mtoto wao, oh, hii ni siku ya muhimu, haijirudii, so inabidi ujitoe kwa ajili ya furaha ya mwenzio. Oh. Kwanza hata hivyo nishapanga kutoweka pale nyumbani. Cha kufanya ngoja nimnyamaze tu. Basi nikanyamaza. Niliamka nikaelekea chumbani, Nelia akanifuata akaniambia, Davis, unawadharau wazazi wangu? Haiwezekani wazazi wangu wanaongea na wewe unainuka unaondoka. Hii sio sawa. Nilimshika yule mwanamke nikamwambia, nisikilize Nelia, usifanye kunikomoa kwa sababu ya hili tumbo lako. Subiri ujifungue, unikabidhi mtoto wangu, alafu wewe uondoke ukatafute huyo mwanaume mwenye pesa za kuchezea. Mimi sina hizo pesa. Milioni 57 zote kwa siku moja. My God, sina hiyo. Lakini wewe ni rich kid Davis, una pesa, una mali nyingi ulizoachiwa na wazazi wako. Hiyo pesa ni ndogo kwako. Hey. Kuna mahoteli, kuna makampuni uliyoachiwa na wazazi wako. Kwa nini usiuze baadhi ya mali ili tupate pesa za bajeti ya harusi yetu? Nelia, are you out of your mind? Niuze vitu walivyoacha wazazi ili nifanye huo utumbo unaoutaka wewe? Kwanza ndoa mimi na wewe haipo tena, na kesho naondoka. Tuone utakuwa unampigia nani kelele. Wakati tunaendelea kugombana, mama mdogo Tana alikuja akaingilia. Nini kinaendelea hivi? Ninyi kila siku ni kugombana tu. Nini mnachogombania? Tulianza kunyosheana vidole, mwisho nikaona ngoja niondoke pale nyumbani, nikatafute sehemu nyingine nilale pakuche. Niliondoka nikaenda kulala lodge. Siku iliyofuata nilirudi nyumbani asubuhi, nikajiandaa nikatoka kwenda kuonana na Shana, twende tukafanye shopping. Basi tulinunua vitu vyote vilivyohitajika, tukapangilia nyumba yetu. Hakika ilipendeza sana. Tulikipamba vizuri chumba cha mtoto wetu Diran. Shana alifurahi sana, alinikumbatia akaniambia, at least haya ndo maisha ya ndoto zangu. Hiki ndo chumba nilichotamani mtoto wangu alale. Asante sana Davis kwa kuifanya ndoto yangu itimie. Nilimkisi mama la mama, nikamwambia anything for you mama. Baada ya kukamilisha kila kitu, Shana aliniomba mimi na yeye tuambatane mpaka nyumbani kwao, twende tukaongee na mama yake kuhusu kile kilichotokea tulichokipanga, Yule mama ni mkali sana, niliogopa, lakini kwa ajili ya Shana nilikubali. Basi mida ya saa 1 kuelekea saa 2 usiku tulielekea nyumbani kwa kina Shana kwenda kumwambia mama yake kwamba sisi tunakwenda kuanza maisha. Jamani, mama Shana alishangaa kutokana na kutuona pamoja mimi na binti yake. Alimuuliza Shana, nini kinaendelea? Shana alimuomba mama yake waongee. Mama kauliza, tunaongea nini Shana? Mara hii tu umeshasahau maumivu yote aliyokusababishia huyu mwanaume. Shana alimwambia mama yake tayari nimeshamsamehe Davis. Mama ameniahidi hata nikosea tena. Mama alitikisa kichwa kwa msikitiko, kisha kauliza, kwa nini mara ya kwanza alikuahidi nini? Na je, baada ya ahadi kipi kilitokea? Mruhusu Davis alee mtoto wake tu, mambo mengine sitaki kuyaona. Lakini sasa sijui kama alikuwa anaongea hivyo, lakini mama nampenda. Shana alipiga goti mbele ya mama yake akamwambia, mimi nampenda Davis. Mama, nimempa nafasi nyingine, tuanze upya. Naomba uturuhusu twende tukaanze maisha yetu mapya. Unasemaje? Uende ukaanze maisha mapya na nani? Shana kajibu, na Davis. Hivi mwanangu, kwa nini hujifunzi? Shana alimsihi sana mama yake. Naamini pale nikiangalia kati. Na mimi pale nikaingilia kati jamani, Davis nasema. Nilienda nikapiga magoti nyuma ya Shana nikiwa na mtoto wetu, nikamwomba mama anisamehe kwa kila kitu. Nampenda sana Shana. Mama, nakuahidi nitakuwa bora sana kwake. Mama aliniambia, Davis, naona sasa unataka ukammalize mwanangu, nibaki peke yangu. Tafadhali achana na maisha ya mtoto wangu. Basi niliendelea kumuomba mama, nilimuomba mama anipe muda mchache tu nimthibitishie kuwa mimi ni chaguo sahihi kwa binti yake. Mama alibana, mwisho akaachia. Alituruhusu, ila sio kwa moyo mmoja. Alisema tu nendeni, ila kitachokukuta Shana mimi usinishirikishe. Moyoni nilijiambia nitahakikisha nasimama kiume ili kufanya hii kauli ya mama ibadilike na kinywa chake kitunenee mibaraka tu na shukrani. Siku hiyo kwa mara ya kwanza nilipata nafasi ya kula chakula cha usiku pamoja na familia ya Shana. Baada ya chakula cha Shana, alibeba baadhi ya vitu vyake na vya mtoto, tukaaga zetu pale, tukaondoka kwenda kupambania kivyetu. Tulianza maisha mapya mimi na Shana pamoja na mtoto wetu Dilani. Tuliishi nyumba moja, lakini tulikuwa tunalala vyumba tofauti. Shana aliomba nimpe muda wa yeye kurudisha mapenzi kwangu. Sikuwa na budi kuyatekeleza maamuzi ya Shana. Nililala chumba changu na yeye alilala chumba chake. Alihitaji kwanza kujihakikishia kama kweli nia yangu ni thabiti kwake. Tuliendelea kuishi hivyo huku Shana akijiandaa kuanza masomo yake ya chuo. Tulitafuta nafasi katika chuo kimoja hapo jijini Dar es Salaam, na hapo ndipo Shana alipoanza kozi yake ya kitengo fulani hivi. Furaha yake ilikuwa kubwa sana siku alipoanza kuhudhuria chuoni. Shana hakuamini kama ningeweza kumsapoti yeye kutimiza ndoto zake alizoamini kuwa zimekufa tayari. Alinipa asante zisizoweza kuhesabika. Nilizidi kumpenda, nikamwambia nitajitahidi kufanya ile furaha yake iweze kurudi na iwe ya kudumu. Kule nyumbani Nelia bado aliendelea kukaa pale kwa matumai ya kuwa mimi na yeye ni lazima tufunge ndoa. Nilibadilisha namba ya mawasiliano, sikutaka kabisa kumkwaza Shana kwa kitu chochote. Na basi Nilipau kozi yangu niliyokuwa naisoma nchini Canada. Nilimwambia Mama Tana nahitaji kwanza muda wa kukaa na mtoto wangu. Yani nilipause, yani nikaistopisha wenye pesa bana, nastopisha tu pa, ataendelea wakati mwingine, au sio? Tayari nishafika umri wa kujiamulia kipi nifanye. Mama Tana hakuwa na kipingamizi lolote zaidi tu aliniambia niwe makini. Akanikumbusha pia ya kwamba nisisahau kuwa na yule aliyekuwa tumboni mwa Nelia ni mtoto wangu mimi. Mama Tana aliniambia najua kwa sababu anahangaika kuliweka sawa penzi lako Shana, ila please usisahau unatarajia kupata mtoto wa pili kutoka kwa Nelia. Alinitaarifu pia kwamba Nelia na wazazi wake wanatarajia kuondoka kurudi nchini kwao Canada, kwa sababu wanaona kabisa kila kitu kimeharibika. Oops, afadhali waondoke. Basi Mama Tana naye aliniambia anatarajia kurudi nchini Canada, maana mme wake ameshaanza kusumbua na simu kila muda. Nilimwambia sio na shaka, mimi kwa sasa ninaweza kujisimamia mwenyewe. Basi Nelia na wazazi wake waliondoka Tanzania baada ya kuwa nimekataa ndoa na binti yao. Yaani gharama ya harusi iwe milioni 57 kweli, hata kama ni mtoto wa rich kids. Unajua. Baada ya Nelia kuondoka, Mama Tana aliniambia kuwa na barua yangu Nelia kaniachia. Basi nilikwenda kuiangalia nijue inahusu nini. Nelia alinitaarifu ya kwamba yeye anarejea nchini Canada na wazazi wake. Aliniambia Mungu akijalia akijifungua salama, nijitahidi niwe baba bora kwa mtoto wake. Hata kama mahusiano yetu yamefika mwisho ni sawa, na kuomba usisahau kuwa mimi ni mama mtarajiwa wa mtoto wako Davis. Nakupenda na nitaendelea kukupenda kwa ajili ya mtoto wetu ajaye. Mwisho aliandika, stay safe and take care of yourself. Kwa wale ndugu zangu, kuwa makini na chukua muda, take care. Jitunze yani. Take care of yourself, jitunze mwenyewe. Da, nilijisikia huruma sana kwa yale maneno makali niliyokuwa nimetakiwa na Nelia. Natamani hata ningewahi kabla hajaondoka ili niweze kumwomba msamaha. Niliumia kibinadamu lakini sikuwa na namna. Unajua. Mama Tana alikuja akanishika bega akaniambia, kila maamuzi lazima yawe na maumivu kwa upande mmoja. Nelia anaumia sana kwa sababu umeshindwa kuwa upande wake, hasa katika kipindi hiki akiwa na ujauzito. Hauwezi kujigawa ili kumfanya mtu mwingine kuwa na furaha. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha wewe mwenyewe una furaha na sehemu uliyopo inakupa furaha. Kama Shana ndo mwanamke anayekupa furaha, basi pambana naye. Nelia pia atampata wa kwake huko mbele ya safari. Baada ya Mama Tana kuniambia hayo, alihitaji kuona na mimi pamoja na Shana, Nilimwalika chakula cha usiku siku hiyo nyumbani kwetu tunapokaa mimi na Shana. Mama Tana alitutembelea usiku huo. Tulipata chakula cha pamoja. Baada ya chakula cha pamoja akatuwekea katika kikao kifupi. Alituhusia sana kama mzazi. Akatuomba tupendane na tuishi kwa amani ili tuweze kumpa malezi bora mtoto wetu Dirani. Mwisho kabisa, mama mdogo yangu Tana alimwambia Shana ya kwamba unatakiwa kujua kuwa Davis ni baba mtarajiwa wa mtoto wa pili kutoka kwa ex-girlfriend wake Nelia.
Yule atakayezaliwa ni mtoto kama alivyo huyo wa kwako. Usimzuie Davis kumhudumia mtoto wake, bali mzuie kurudisha mapenzi kwa Nelia. Hivyo ndivyo Mama Tana alivyomaliza maongezi yake kwetu. Mwisho alituambia anatupenda sana na matumaini yake ni kutuona siku moja tukiwa tunafunga ndoa. Tulimshukuru kwa ushauri wake mzuri. Tukaagana naye pia, maana siku iliyokuwa inafuata mapema alfajiri alikuwa na safari ya kurudi nyumbani kwake Canada. Usiku huo baada ya Mama Tana kuondoka, Shana aliniambia, yalitokea yalishatokea, siwezi kubadili chochote. Ninashukuru uko hapa na mimi Davis. Asante kwa kunichagua, asante kwa kurudisha furaha maishani mwangu. Kwa sasa ni jambo moja umelibakiza. Jambo gani? Nilimuuliza huku nikimtekenya kidogo na kumfanya anilalie mapajani kwangu. Nataka unioe niwe mke halali wa ndoa. Shana aliniambia hivyo. Nikamuuliza hilo tu? Akasema yes papa. Yes papa. Nilimkisi mdomoni kisha nikamwambia mimi nilishakuwa katika hisia zangu, imebaki tu kudhihirisha ulimwengu. Nilipanga kumwambia na kumchumbia Shana katika siku ya birthday yake, ili nilitaka iwe surprise. Nilianza kufanya maandalizi ya kimya kimya bila kumtaarifu Shana. Nilialika marafiki zangu wote, nikaalika na marafiki wa wazazi wangu. Hawa ni watu waliokuwa wakiheshimiana nao sana. Nilialika na marafiki zake Shana. Kila mmoja aliambiwa hii ni surprise. Kwa Shana hakutakiwa kujua. Alipofika siku ya birthday yake, nilikodi ukumbi ukapambwa vizuri, na siku hiyo mida ya saa 10 jioni ndio mida iliyopangwa sherehe kuanza. Nilimnunulia Shana gauni nzuri sana, na mimi nilinunua suti fulani hivi amazing ya kijanja. Nilimwomba Shana ajiandae na apendeze sana, kwani kuna sehemu ninataka kumpeleka akafurahi siku yake ya kuzaliwa. Nilijiandaa mimi wa kwanza, nikamwambia kuna sehemu ninaenda then nitarudi kumchukua. Nilimwacha akiwa anajiandaa. Mimi nilienda kukagua ukumbi ni kwa hali gani. Alo, palikuwa panavutia sana, wageni waliwaka na walikuwa tayari, walikuwa wameshaanza kuingia ukumbini pale. Baada ya kuhakikisha kila kitu kiko sawa, nilimtuma mmoja wa marafiki zangu. Nilimpa namba ya mama mkwe wangu, Mama Shana. Nikamwambia ampigie, amwambie boyfriend wa mtoto wako anamvisha pete mwanamke mwingine katika ukumbi fulani. Mama baada ya kupewa zile taarifa alijibu jibu moja tu, nilijua tu. Nilijua huyu mwanaume amerudi kwenye maisha ya mwanangu kwa nia moja tu ya kumuumiza. Alihitaji kumchezea binti yangu. Mama alikata simu kwa hasira na muda huo huo akapiga simu kwa Shana. Alianza kumwambia Shana, nilikuonya hukutaka kunisikiza. Nilikwambia huyu mwanaume ni mhuni tu na lengo lake ni kukuchezea, lakini hukutaka kunielewa. Unaweza ukaniambia sasa hivi Davis yuko wapi na anafanya nini? Shana alibaki anatetemeka na kujiuliza what happened. Mama alimwambia subiri, ninakuja kukupeleka ukajionee mwenyewe kwa macho yako. Hicho ndo nilichokitaka. Nilitaka mama na Shana wafike wote pale ukumbini, ili nikiwa namvisha Shana pete, mama yake pia ashuhudie na ajue mimi kwa binti yake nimezama nyanga nyanga, sijiwezi. Nimezama mazima yani. Ningewaimbia hata wimbo. Mama alimfuata Shana nyumbani akambeba kwenye gari akamwambia, nilikuonya kuhusu huyu mwanaume ukaniona mjinga, twende leo ukashuhudie.
Upuuzi wake. Basi muda huo Shana alikuwa anapiga sana simu sipokei. Nilipanga ile iwe surprise na ndivyo nilivyotaka iwe. Nilishataka Shana mpaka anafika pale ukumbini asijue chochote kuhusu kitu nilichomwandalia. Na kweli haikupita muda mrefu Shana na mama yake walifika pale ukumbini wakiwa wamejam sana. Waliingia ndani wakawa wanashangaa bonge la sherehe. Bonge la ukumbi limepambwa balaa, alafu watu wako bize wanakula mavitu, mvinyo na mziki unakwenda. Pale alikuwa anasubiriwa mchumba tu ili zoezi la kuvisha pete lianze. Shana baada ya kuingia kule ndani alianza kuita Davis, Davis. Wakati anaita mara kashangaa anaona marafiki zake kule ukumbini hajakaa sawa. Taa za kwenye mapambo zikawasha, akaona picha zetu mimi na yeye. Mara bango la kwenye steji nalo likawashwa, yakaanza kuonekana yale maandishi makubwa yaliyoandikwa Shana, will you marry me? Muda huo huo na mimi nikajitokeza na pete kidoleni. Nilipiga goti mbele ya Shana nikamuuliza, sweetheart, are you ready? Shana alilia machozi ya furaha. Nilimuuliza, darling, will you marry me? Akajibu, yes I do. Watu walipiga shangwe na vigeregere. Mama Shana alikuwa analia tu, haelewi, kuchanganyikiwa kwa furaha. Muda huo mimi nilikuwa bize kuzamisha pete ya uchumba kwenye kidole cha Shana. Baada ya kumvisha pete, tulikumbatiana kwa furaha. Mama yake akaja akatukumbatia. Ilikuwa ni siku ya furaha sana kwetu. Pati iliendelea mpaka saa 2 usiku, tukarudi nyumbani kwetu kuenjoy. Siku hiyo kwa mara ya kwanza Shana alikuja kulala na mimi chumbani. Tulikula mpaka tukachobwana. Baada ya 2 weeks tulifunga ndoa. Tulialika ndugu na jamaa wachache tu katika ndoa yetu. Namshukuru Mungu, mimi na Shana mpaka leo hii tuko pamoja na tumepanga tuzeeke pamoja. Nampenda sana huyu mwanamke, yeye ndo maisha yangu. Tuna watoto wawili wa kiume na wa kike. Huyu wa kiume ni Dilani na wa kiume wa kike. Tuna watoto wawili wa kiume na wa kike. Huyu wa kiume ni Dilani niliyezaa na Shana, na wa kike ni yule niliyezaa na Neriha. Ndio hivyo. Mimi na Neriha hatuna mahusiano yoyote. Tunalea tu mtoto. Yeye ana mahusiano yake na tayari ameshaolewa na mwanaume mwingine. Mke wangu Shana tayari ashamaliza shahada yake ya chuo kikuu. Kwa sasa ni mwajiriwa katika taasisi moja ya kiserikali hapa nchini Tanzania. Mimi pia nilifanikiwa kupata shahada yangu ya chuo kikuu huko nchini Canada. Kwa sasa mimi ni CEO wa shirika fulani hapa Tanzania. Tunamshukuru Mungu mimi na mke wangu, kwani tunaishi maisha ya ndoto zetu. Hatuna tofauti zozote sisi na familia zetu. Hata zile tofauti zilizokuwepo kati yangu na baba mkubwa wangu Harrison pamoja na familia yake tayari tushaziweka sawa. Hatuna uadui tena. Mama Shana pia alifanikiwa kurudishwa katika ajira yake ya mwanzo aliyoipoteza kipindi akimuuguza Shana. Kwa sasa anaishi maisha yake ya kifahari. Mama mdogo yangu Tana naye anaishi nchini Canada na familia yake. Huwa tunamtembelea mara kadhaa tukipata likizo. Yeye pia hututembelea mara kwa mara akitumiss. Hiyo ndio historia yangu mimi na mke wangu Shana. Mahusiano yetu yanahitaji uvumilivu, msamaha na upendo wa dhati. Asante kwa wote mliofuatilia simulizi hii.
Nina imani mmejifunza, kuna mengi mliojifunza. Shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao mnatoa maoni. Hatimaye ni leo siku yetu, tumemaliza hii ngali ngali. Basi ni la ziada, tumemaliza simulizi yetu. It is you Shana, it is final. Thank you. Wish lot of time. Thank you. Wish many happy. Thank you is your home. VamTV for you. Nawapenda sana. Nitawaletea mizigo mizito na mizuri. Kabambe. Asante. God bless. Ulikuwa nami Mr. King Vam aka Vasco Sagwile muda wote, na utakuwa nami katika simulizi mingi ambazo zitakuja kubwa. Subscribe, share, like, toa maoni yako. Sisi ni VamTV Online, hakuna la kukosa. Woshilo.